Mnasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike? Mbeleni pale Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale. Baadaye Kindiki aende, weke mtu mwingine. Hakuna haja. 2027 itafika. Lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku nyingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5.
LTV,
For more and comprehensive updates, press the YouTube subscribe button above and enjoy. Remember to press the bell button for notifications whenever we post.
home of the best.
What is important that Kenya remains together. Hakuna haja ya kusema Raila asimame 1927 kama 27 hiyo Kenya itafika pale kama imechomeka. Kenyans need to live between now and 2027. You see now, gharama ya maisha ni juu sana ya Wakenya. Wakenya wanaumia. Bei ya chakula iko juu, ushuru iko juu sana. Mambo hii ya ni ufisadi imepanda. Ndio sababu tukaweka ile nini mkataba, tumeweka 10-point agenda. Na hiyo 10-point agenda sio usalata. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia nyingine unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike? Mbeleni pale Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale. Baadaye Kindiki aende, weke mtu mwingine. Hakuna haja. 2027 itafika. Lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku nyingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Maana yake mkiweka nchi katika hali ya kampeni, kelele mingi zaidi, kuna kazi inafanyika. Mpaka kuwe na wakati ambaye kazi inafanywa. Alafu baadaye tunarudi tena kwa kampeni. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Hiyo ndio mimi najua, ndio sababu tunaona baba ako hapa. Na mimi nilisema, niliuliza Wakenya kama mnataka niendelee. Wakaniambia endelea. Baba endelea, siendelee? Endelee, siendelee? Sasa umesikia? Wamejibu wewe jamaa. Si wametoa majibu? Wametoa majibu. Sisi tunajua wakati ile ya kampeni ikifika, hiyo watu wanaume jitokeza. Sio lazima Raila asimame. Raila vile vile anaweza kukaa nyumbani. Umesema Raila ni mzee sana. Si unasema Raila ni mzee sana? Ni baba aendelee asiendelee? Akae nyumbani. Akae nyumbani. Asanteni sana. Mungu awabariki.